بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. عباد الله، ndugu Waislamu, tukiwa katika siku hii adhim, yaumu fitri almuslimin, siku ya kufungua Waislamu ibada yao tukufu ya saumu ya Ramadhan. Al-yawm yaumul Eid, hivi leo ni siku ya Eidi, Eidul Fitri, Eidi ya kufungua saumu ya Ramadhan. Na leo ni tarehe mosi mwezi wa Shawwal mwaka 1446 Hijiria. Ayuha nasu ibadallah, tuna mazungumzo mafupi insha Allah taala kwa munasaba wa siku hii muhimu kwa Waislamu, yaumu farhin wa sururin wa dhikri Allah subhanahu wa ta'ala wa shukrihi, yaumu aklin wa shurbin. Leo ni siku ya furaha, siku ya vicheko, ni siku ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru. Bali siku ya leo ni siku ya kula, ni siku ya kunywa vile vya halali. Adhina Allah subhanahu wa ta'ala lilmuslimin an yafrahu fihi. Allah subhanahu wa ta'ala amewapa idhini, amewapa ruhusa Waislamu wafurahie katika siku hii, furaha zilizokuwa ndani ya mipaka ya dini ya Kiislamu. Ndugu zangu, mazungumzo yangu haya yatakuwa ni khutbatun ani tadhkiri wal wasaya, Hii itakuwa ni khutba ya ukumbusho na wosia mbalimbali. Ibadallah, ayuha almuslimuna ibadallah, hani'an lakum siyamu shahri ramadhana wa qiyamuh. Ndugu zangu Waislamu, hongereni sana, hongereni sana kwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan na kusimama kwenye ibada mbalimbali katika mwezi wa Ramadhan, ikiwemo salatu tarawih. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, kama inda al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, yoyote aliyefunga Ramadhan kwa iman, kwa ukweli na kutakasa nia kwa Allah, kwa kutarajia malipo ya funga yake kwa Allah, mtu aliyefunga katika namna kama hii, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa yeye yale yaliyotangulia katika madhambi yake. Hani'an lakum thumma hani'an lakum. Bal riwaya nyingine ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu fi sahihain يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Na yoyote aliyesimama kufanya ibada, qiyamul layl, salatu tahajjud, salatu tarawih, akajipinda katika Ramadhani kwa kuswali swala ya tarawih kwa iman na kutarajia malipo kwa Allah, Mtume alayhi salatu wassalam anasema tena ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa mtu huyo kile kilichotangulia katika madhambi yake. Ayuha almuslimuna ibadallah, hani'an lakum yawmu fitrikum fahuwa yawmu farhikum. Hongereni Waislamu, ni furaha kwenu kwa siku hii ya leo, siku yenu ya kufungua Ramadhan, na hii ni siku ya furaha kwenu. An-Nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama fi sahihain min hadithi Abi Huraira qal lis-saimi farhatan yafrahuhuma farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqa'i rabbih. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema lisaimi farhatan, anazo mfungaji furaha mbili, furaha za maana kabisa kwa mtu aliyefunga Ramadhani. Farhatun inda fitri, anayo furaha wakati wa kufungua kwake, siku kama ya leo. Hadha yaumu fitri almuslimin, hii ni siku wamefungua Waislamu. Anafurahi Muislamu kwa kutimiza ibada hii adhima. Lakini pia mfungaji anayo furaha nyingine, na hiyo ndiyo nzito zaidi. Wa farhatun inda liqa'i rabbih, na atakuwa na furaha aliyefunga wakati anakutana na Mola wake subhanahu wa ta'ala fil akhirah, kwa ukubwa wa malipo ya funga atakayoyapata. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ameturuhusu sisi tufurahi katika siku hii kwa sababu ya zile kheri zilizopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mambo ya kheri ni sunna kuyafurahia. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Yunus aya 58 anasema, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Sema Muhammad, waambie hao Waislamu, bifadlillahi, kwa fadla za Allah. Wa fadlullah fi hadhihi alaya alislam, ni Uislam. Qul bifadlillah, waambie Muhammad, Kwa fadla ya Allah, yani Uislamu, wa birahmatihi, na kwa rahma yake. Warahmatu huna alquran, ni Quran, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Waambie Waislamu kwa sababu ya Uislamu na kwa sababu ya Quran, fabidhalika falyafrahu, na kwa hayo wafurahie Waislamu. Huwa khairun mimma yajma'un, hilo ni bora zaidi kuliko yote ambayo wanayakusanya. Naam, ndio maana tusema hii ni siku ya furaha. Bali Allah subhanahu wa ta'ala katika Al-Baqara aya 185 anasema walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Qala al-mufassirin ay masrurin mu'azzimin. Walitukmilu al-idda, na kwa ajili nyinyi Waislamu mutimize idadi ya masiku ya Ramadhan, mufunge Ramadhan mpaka itimie. Ndicho hicho ambacho Allah anakitaka kwenu nyinyi. Walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah, na pia anataka Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili nyinyi mumtaje Allah kwa wingi baada ya kumaliza funga. Wala'allakum tashkurun, na huenda nyinyi mtapata kushukuru. Aya hii imekuja baada ya maelekezo ya aya za kufunga Ramadhan, kwamba ikikamilika Ramadhan kwa idadi yake ime 29 au 30, Allah anataka hilo. Lakini pia anataka mkiikamilisha Ramadhan mumtukuze, mumtaje, mfurahie. Wanasema ulama, mumtaje Allah masrurina muadhimin, hali ya kuwa mna furaha kumtaja Mola wenu subhana, hali ya kuwa mnamuadhimisha na kumtukuza. Hakuna kama yeye, Al-Khaliq Al-Jabbar jalla jalaluhu subhanahu wa ta'ala. Ayuha an-nas ibadallah, furaha hii isiishie kwetu. Adkhilu albahjata wassurura ala ahalikum, furaha iendelee, ipelekeni furaha ya Eid, pelekeni chereko za Eid, pelekeni shamra shamra za Eid kwa watu wenu, kwenye familia zenu, al-aba, al-ummahat, al-azwaj, al-aulad, al-ikhwat wal-akhawat wal-jiran. Wapelekeni furaha za Eid baba zenu, mama zenu, wake zenu, watoto wenu, dada zenu, kaka zenu, majirani zenu. Bali pelekeni furaha ya Eid kwa Waislamu wote. Ni siku ya furaha, sio siku ya kununa, sio siku ya visa, sio siku ya magubu wala bifu. Eid ni siku adhim, ni siku ya furaha kwa Waislamu. Angalia Al-Imam Tabarani rahimahullahu ta'ala ametaja riwaya an Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu, yaqulu Abdullah bin Umar anna rajulan jaa ila an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yuko mtu mmoja alikuja kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faqal, huyu bwana akasema, ya Rasul Allah, ewe mtume Allah, ayu nnasi ahabbu ila Allah wa ayu al-a'mali ahabbu ila Allah, ni mtu gani ambaye anapendeza kwa Allah, mtu bora nani, na ni amali ipi iliyo bora kwa Allah? Qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ahabbu an-nas ila Allah anfa'uhum lin-nas, mtu bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni yule mwenye manufaa zaidi na watu, mtu ambaye Waislamu wakiwa naye wananufaika, akiwa na cheo, akiwa na mali, akiwa na elimu, akiwa na ujuzi, watu wanafaidika naye, anakuwa ni kimbilio la watu. Hadha ahabbu nnasi ila Allah, huyu ni mtu bora kwa Allah, mtu ambaye ni kimbilio la watu, sio mtu mwenye kuwakwepa watu, asiyetaka mazoea, mbinafsi, mtu mchoyo, huyu ana kheri. Thumma qala alayhi salatu wassalam, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa ahabbu al-a'mali ila Allah, na matendo yaliyo mazuri zaidi kwa Allah, sururun tudkhiluhu ala muslimin, ni furaha bwana ambayo unaiingiza kwa Muislamu, wewe ukawa ni sababu Muislamu mwenzako kufurahi, akapata kicheko, akapata saada. Hadha Min afdalil a'mal, jambo hili wallahi ni katika matendo bora. Hani'an lakum ayuha almuslimun, hongera kwenu. Dinukumul hanif, hongera kwa dini yenu mliyokuwa nayo Waislamu, dini ya tauhid, milla ya Ibrahimu alayhi salam. Dini hii utaratibu wake kwenye ibada ni kumwelekea Allah peke yake kwenye kumwabudu, hiyo ndio at-tauhid, na kuvipa nyongo vyote vyenye kuabudiwa kwa batil visivyostahiki, na hiyo ndio ashirk. Dini hii imesimama juu ya misingi hiyo. An-Nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama fi sahih Muslim min hadith Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu qala an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam man laqiya Allah la yushrik bihi shay'an dakhala al-janna, yoyote atakayekutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa amshirikishi na chochote, dakhala aljanna. At-tauhid sabilun ila aljanna, tauhidi wallah, kumpokesha Allah Waislamu ni njia ya janna. Washirku billah tariqun ila an-nar, kumshirikisha Allah ni njia ya motoni. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wama lidh-dhalimin min ansar. Allah anasema hakika mambo yalivyo, yoyote mwenye kumshirikisha Allah, mshirikina, mpiga ramli, mtu wa waganga, mwenye kuabudu mizimu, mtu wa matambiko, ibada za mashetani, mushrik, mtu anayefanya shirki, Allah amemharamishia pepo, haram. Qur'ani hiyo. Wa ma'awahu an-nar, na mafikio yake ni moto. Wama lidh-dhalimina min ansar, madhalim hawakuwa na wakuwa nusuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. At-tauhid, at-tauhid ya ibadallah, tulazimiane na tauhid, kumpokesha Allah, tukae mbali na ashirkiyat. Bali angalia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kuonyesha fadhila za tauhid katika Sahih Muslim, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam as'adu an-nas bi shafa'ati yawm al-qiyamah man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi, mtu mbora zaidi, mtukufu ambaye atastahiki uombezi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku ya kiyama ni yule aliyesema la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi, hali ya kuwa ametakasa hilo kutokea ndani ya moyo wake. Ibadallah, hafidhu ya ibadallah ala salawati alkhams. Katika wasia ninautoa hapa kwa ajili ya nafsi yangu na kwa ajili yenu, pamoja na haya yaliyotangulia, na wahusieni Waislamu, pamoja na furaha tuliyokuwa nayo, hifadhini swala tano za faradhi. Alhamdulillah, watu wameonyesha mfano mzuri katika Ramadhani. Misikiti imekuwa inajaa, waumini wanajazana kwa kuswali swala za faradhi na swala za sunna. Hiyo ndiyo sawa na huo ndio Uislamu. Ndugu zangu, hakuna kheri kwa Muislamu asiyeswali, hakuna Uislamu kwa mtu asiyeswali. Wallahi alazim, nembo pekee, kielelezo pekee cha kuutambulisha Uislamu wako ni swala. Wallahi, kama huna swala, vaa joho, vaa kanzu, vaa kilemba, kofia kubwa, jiite alhaji, almuzaki, jiite unavyotaka, anta lasta bimuslim, wewe sio Muislamu. Na hii ndiyo kauli yenye nguvu kwenye kauli za maulama. Mwenye kuacha swala kwa makusudi hana udhuru wowote, si katika Uislamu. Sasa ndugu zangu, msichezee jambo hili ambalo ni baina ya ukafiri na Uislamu. Tuzishike swala, tubakie misikitini kama tulivyokuwa katika Ramadhani. Isiyo Ramadhani imeondoka na Waislamu mkaondoka, misikiti kabakia meupe, watu ni wale wale tu, wawili watatu, Waislamu wote wameondoka zao. La, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katufundisha mafundisho mengi kuhusiana na swala. Miongoni mwa faida za swala kwamba swala inapuputisha madhambi. Mnaifahamu nyinyi hadithi ya Abi Darda adhim. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amezungumza mengi kuhusiana na swala. Miongoni mwa hayo akasema, khamsun man jaa bihin ma imanin dakhala aljanna, mambo matano yule ambaye atakuja nayo hayo matano ataingia janna.
Alhadithu hasanun inda Tabarani min hadithi Abi Darda radhiyallahu ta'ala anhu. Katika hayo matano ambayo atakuja nayo mja kwa Allah, likatajwa moja, man hafadha ala salawati alkhams ala wudu'ihinna wa ruku'ihinna wa sujudihinna wa mawaqitihin, ni yule ambaye atahifadhi swala tano, ni mtu wa janna. Akahifadhi udhu wa hizo swala, akahifadhi rukuu zake, sijida zake na nyakati zake. Mtu kama huyu akija kwa Allah subhanahu wa ta'ala, malipo yake ni janna. Ya ibadallah, ayuha nasu ibadallah, miongoni mwa nasaha zangu, akthiru ya ibadallah min adh-dhikri wal-istighfar, kithirisheni enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala katika dhikri na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, kwani sisi ni wakosaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na dhikri zinafuta madhambi na dhikri zina fadhila. Yakulu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama fi hadithi Abi Musa al-Ash'ari fi Sahih Muslim, watu wengi wamehifadhi hadithi hii. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sabaqa al-mutafarridun, qalu wama al-mufarridun ya rasul Allah. Na katika baadhi ya riwaya imekuja sabaqa al-mufarridun, qalu wama al-mufarridun ya rasul Allah, qala alayhi salatu wassalam, adh-dhakiruna Allah kathiran wadh-dhakirat, wamefuzu wale waliojipambanua. Almufarridun wanasema ulama, almumayizuna an ikhwanihim, ni wale wenye kujipambanua na wenzao. Wamefuzu wale waliojipambanua kwa sifa bora. Wapi hao? Faqala alayhi salatu wassalam, adh-dhakiruna Allah kathiran wadh-dhakirat, ni wale wenye kumtaja Allah kwa wingi katika wanaume na wenye kumtaja Allah kwa wingi katika wanawake. Bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama fi sahihain min hadithi Abi Huraira anatuambia, kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Maneno mawili mepesi kwenye ulimi, mazito kwenye mizani, yanapendeza kwa Allah arrahman. Mawili tu, subhanallahi wa bihamdi, dhikri hiyo, subhanallahi alazim. Muislamu akiyatamka haya ni maneno mawili mepesi, mazito kwenye mizani, Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda. Udhkuru llaha kathiran, wallahi mtajeni Allah kwa wingi, na hasa siku hii ya leo ni siku ya dhikri wa shukr, siku ya kumtaja Allah na kumshukuru. Kuna fadhila nyingi ambazo Waislamu watazichota hapo. Lakini barakallahu fikum, miongoni mwa mambo ya msingi ya kuambiana hapa, usikum ibadallah biwasiyati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wahusia enyi waja wa Allah kwa usia wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inda Imam Ahmad min hadithi Abdullah ibn Salam radiyallahu ta'ala anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, afshu salam wa at'imu at-ta'am wasilu al-arham wa sallu wan-nasu niyam tadkhulu al-jannata bisalam. Wasiyatun 'azima min wasaya rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume anasema afshu salam, ienezeni salamu, salimianeni Waislamu, msipitane, msinuniane. Afshu salam, salimianeni kila mnapokutana. Assalamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikumus salam. Msalimie unayemjua na usiyemjua katika Waislamu. Hii ndiyo dini yetu. Afshu salam, ienezeni salamu. Wa at'imu ta'ama, nalisheni chakula, walisheni wenzenu, walisheni mafakiri, walisheni maskini, bali walisheni hata wenye uwezo, kwa kujenga mahaba na mapenzi baina yenu. Karibishaneni, peaneni vyakula. Na siku ya Idi ndiyo mahala pake watu kulishana, watu kualikana. Wa at'imu ta'ama wasilu al-arham, na kiungeni kizazi. Ndiyo siku ya kushikana na ndugu pamoja, bega kwa bega, sisi na wazazi wetu, baba zetu, Babu zetu, kaka zetu, wajomba zetu, watoto wetu, ndugu wa imani, tuunge udugu wetu. Siku zote ni za kuunga udugu. Siku ya Idi kuunga udugu pana fadhila maradufu. Bali Mtume akasema wasallu wannasu niyam, na swalini bwana qiyamul layl, hali ya kuwa watu wamelala. Mkiyafanya hayo tadkhulul jannata bisalam, mtaingia peponi kwa amani tele. Ayuha nasu ibadallah, nichukue nafasi hii nikimalizia khutba yangu kupeleka nasaha zangu kwa makundi maalum. Kundi la kwanza, usi nisa biwasiyati llahi subhanahu wa ta'ala wa biwasiyati rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Natumia nafasi hii kuwa nasihi dada zangu katika imani, wanawake wa Kiislamu, kina mama wa Kiislamu, kina dada wa Kiislamu, na wahusia wasia wa Allah na wasia wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma wasiyatullah, ama wasia wa Allah na wanasihi wanawake wa Kiislamu katika siku hii ya leo ni maneno mazito yaliyokuja katika Suratul Ahzab aya 32. Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzisha wake za Mtume alayhinna assalam wa radhiyallahu anhun, wake za Mtume wanazungumzishwa na ni wanawake bora. Na ulama wanasema maneno haya yanawahusu wanawake wote wa Kiislamu. Allah anasema fala takhda'na bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikun wala tabarrajna tabarruj aljahiliyyati alula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa ati'na Allah wa rasulahu inma yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira. Allah anawanasihi wanawake akisema fala takhda'na bilqawl, mnapozungumza enyi wanawake wa Kiislamu msilegeze sauti zenu, msizungumze kwa sauti za fitna, sauti za kuamsha hisia za wanaume. Fala takhda'na bilqawl, msilegeze sauti zenu. Fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, akaja kutamani yule ambaye katika moyo wake pana maradhi. Pana watu katika wanaume wana maradhi ya wanawake, hawana stahamili wanaposikia sauti za kike. Msiwaharibu hawa, msiwaumize hawa. Wanaambiwa wanawake, acheni kulegeza sauti zenu mnapokuwa masokoni, madukani, mahospitalini na maeneo mengine ya public, mnapokuwa mbele ya watu wasiokuwa ajnabiyin, msilegeze sauti zenu. Bali Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia wanawake, waqarna fi buyutikun, na tulizaneni katika nyumba zenu. Wanawake msina tabia ya kuzurura, kutoka bila ya sababu za msingi. Ikiwa pana sababu, pana haja, pana dharura, mwanamke wa Kiislamu anaweza akatoka, lakini hakuna sababu, kila kitu unacho, unahudumiwa, hakuna dharura yoyote, uzururaji tu, njia na wewe, mabasi, ndege, kuzurura nchi kwa nchi, mkoa kwa mkoa, sio tabia za wanawake. Na kama unafanya, unamuasi Allah. Ikiwa huna dharura, unamuasi Allah. Na wewe mwanaume, ikiwa mkeo ndio kazi yake mzururaji, tena bila ya kuwa na mahram, na wewe uko kimya, jitathmini. Hiyo ni aina ya wanaume wenye kuitwa madayuth, ni mtu asiyekuwa na wivu na ghera na mkewe. Allah anawaambia wanawake, waqarna fi buyutikun, tulizaneni katika majumba yenu, wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, wala msidhihirishe mapambo mnapotoka nje. Udhihirishaji wa mapambo wa wanawake wajinga wa kijahilia wale wa mwanzo. Jihifadhini wanawake, vaeni hijab, vaeni stara. Mwanamke wa Kiislamu anaheshimika kwa stara yake, kwa mavazi yake ya heshima. Msiwe kama wanawake waovu wa kikafiri, wa Kikristo, wa Kiyahudi, wasiopenda kujisitiri, wenye kupiga vita stara, na kwamba eti ni ushamba, na kwamba Uislamu umewakandamiza wanawake. Wanazungumza haya kutaka wanawake wa Kiislamu wapuuze hijabu, wachukie jambo la hijabu, waone kweli ni ushamba na hayo si maendeleo. Msiwasikilize waovu hawa, bali Allah anasema waqimna sala, simamisheni swala, wa atina zaka, toeni zaka, wa atiina Allah wa rasula, mtini Allah na mtume wake. Wanaambiwa wanawake, inma yuridu Allahu Liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayt, hika si vinginevyo anataka Allah awaondoshe nyinyi uchafu enyi watu wa nyumba ya Mtume, wayutahhirakum tathira, na awataharisheni kuwataharisha. Bali wasia wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambao ninawapa wanawake na waambia dada zangu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kama inda Ahmad fi musnadi min hadithi Abdurrahman ibn Auf radiyallahu ta'ala anhu, hadithi ina shaka. Mtume anasema idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hassanat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha udkhuli aljanna min ayi abwab aljannati shi'ti. Mwanamke wa Kiislamu, angalia fadhila hii, anaambiwa idha sallat almar'atu khamsaha, mwanamke akiswali swala zake tano, akawa ni mwanamke musallia, anasimamisha swala za faradhi, wasamat shahraha, na akaufunga mwezi wake kama huu mwezi wa Ramadhani, akapambana kufunga, wa hassanat farjaha, na akahifadhi tupu yake, akawa ni mwanamke asiyekuwa muashirati, mwanamke aliyetulia, si wa kuonjwa onjwa, akahifadhi tupu yake. Wa ata'at zawjaha, na mwanamke huyo akamtii mume wake, akawa ni mwanamke msikivu, yuko chini ya mume wala hayuko juu katika wema. Wa ata'at zawjaha, na mwanamke akamtii mume wake. Qila laha, angalia dada yangu katika imani, ataambiwa huyo mwanamke udkhuli aljanna, ingia peponi mwanamke wewe, min ayi abwabil jannati shi'ti, kwa mlango wowote wa pepo utakao, ingia peponi. Dada zangu katika imani, hizi ni nasaha maalum kwa ajili ya wanawake wa Kiislamu, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwanasihi wanawake wa Kiislamu kwa nasaha nyingi. Miongoni mwa hizo ni nasaha hii niliyoitoa kwenu, kadhalika nasaha za kutoa sadaka. Mtume akiwaambia wanawake, tasaddaqna, toeni sadaka sana, fa inni ra'aytukunna akthara ahli an-nar, mimi nimewaona nyinyi wanawake ndio wengi katika watu wa motoni. Akawahusia sana kutoa sadaka, kwa sababu sadaka inahafifisha joto la moto wa Jahannam. Ayuha nasu ibadallah, wa akhiran, nikihitimisha khutba yangu hii, ala almuslimin an yafrahu bimunasabati al-Eid lakin bimuraati maharimi llahi wa hududihi. Ni juu ya Waislamu wafurahi kwa munasaba wa Eid, tufurahi, tumeruhusiwa, lakini ni kwa kuchunga mipaka ya Allah. Tusipelekwe na wasiokuwa Waislamu kusikofaa wakatuandalie mambo yao kwa sababu ya ukafiri wao, watake na sisi na watoto wetu tuingie katika mambo hayo. Msishiriki mambo yote ya haramu katika masiku haya ya Eid. Kwa hivyo mabonanza, matamasha yenye kuandaliwa ambayo ndani yake pana miziki, pana pombe, pana kuchanganyika wanawake na wanaume, pana kutembea uchi, pana ulevi wa kila aina, mabonanza na matamasha na kumbi za starehe zenye kuandaliwa katika siku za Eid kwa mtindo huu, tusikubali kushiriki. Jambo la Eid ni jambo tukufu. Tumetoka kufunga sisi, tulikuwa misikitini tukilia, tukiomba msamaha. Kweli siku ya Eid tu, usimuogope Allah, tuyachunge hayo. Fa yaumul Eid yaumu ta'atin la yaumu ma'siyah. Fahamuni Waislamu, siku ya Eid ni siku ya taa, sio siku ya maasiya. Waovu msiwape nafasi, maana nyinyi Waislamu ndio mnawapa nafasi. Lau wakiandaa mabonanza yao, matamasha, wakaandaa madisko yao, wakaandaa klabu zao, wakanunua mapombe yao, wakaleta wanawake makahaba wakawajaza, alafu msiende, nani atatumikia huduma zile? Ikawa hamkwenda, hawatofanya. Lakini nyinyi ndio mnawapa nguvu wanapoandaa mambo hayo, na nyinyi mnajazana tele, na wanajua kabisa jamaa washaachiwa wale, ni huu mwezi tufanye subira. Wanazungumza kwa kejeli, mwezi wao ni mmoja tu, tutakuwa nao baa huku, watakuja disco huku, utawaona bwana, vimada vimepumzishwa kwa mwezi tu. Wale hawana wasiwasi, mpaka wanajiposti wengine wakisema, mmejifanya mmenuna, sasa Ramadhani inaisha, tutatafutana. Kimada pia na jeuri kwamba huna ujanja wewe, utamtafuta tu.
Ramadhani inaisha sasa, tutatafutana sisi, ndio tunawapa nguvu wale watu waovu. Tukibakia katika Uislamu wetu watakosa mtu wa kumfanyia uovu wao. Kadhalik ma'shara al-aba, ndugu zangu wazazi wenzangu na walezi, kina baba na kina mama, tupupie sana kwenye usalama wa watoto wetu. Na saa muhimu sana, watoto wetu ni masuhulia Allah subhanahu wa ta'ala ametubebesha. Tujitahidi an nujanniba auladana mawatin as-su wash-sharri wal-fasad. Tujitahidi kwa kadri tunavyoweza kuwaepusha watoto wetu na maeneo mabaya ya shari na ufisadi. Kweli kuna matembezi ya Eid, watoto wakatembee wakafurahi, lakini chagua wanakwenda kutembea wapi. Hapana uharamu, hapana maasiya. Lazima uwachunge watoto wako, ujue wanakwenda wapi, ima uende nao au umpe mtu katika ndugu zao, mtu mzima aliye makini, mwenye akhlaq, atoke na watoto wako katika siku za Eid. Msiwaachie watoto kama mbuzi, vijana, wasichana, kwa ajili la Eid, usiku wa zurura, hawajulikani wanakwenda wapi, kwenye miziki, wengine kwenye mabalaa. Ulimwengu umeharibika shekhe, watu wamekosa heshima na utu, watu ni wakatili. Nyinyi hamsikii vyombo vya habari, watoto wanafanyiwa unyanyasaji na ukatili, wanalawitiwa, wanabakwa, wanafanyiwa matendo maovu, wengine wanauawa, wanakatwa viungo. Watu wameharibika. Humhofii mtoto wako kumwachia kama mbuzi? Ittaqillah, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwahifadhi watoto wetu, kwa sababu haya ni masuhulia mazito. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Amr anasema, kafa bil mar'i ithman an yudayya man ya'ul, imetosha kwa mtu kuwa ni mwenye madhambi kuwaterekeza wale ambao wanawasimamia. Usijitie kwamba uko bize, nimewaacha na jamaa, nimewacha na fulani, wako na dada yao. La, anta mas'ul, wewe utaulizwa na mke wako mas'ula, ataulizwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na watoto wetu. Ndugu zangu Waislamu, pana mengi ya kuambiana, lakini haya tuliyoyasema kwa ujumla yatatosha kuwa ni ujumbe maalum kwa siku ya leo kwa ajili yangu mimi na Waislamu wenzangu wote. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atakabalie ibada zetu katika Ramadhani, atakabalie funga zetu, visimamo vyetu, usomaji wa Qur'ani, adhkari zetu. Allah atakabalie dua zetu. Tumwombe Allah atupe tawfik na athabat, tubakie katika Uislamu kama tulivyokuwa ndani ya Ramadhani, bali tuongeze bidii. Ramadhani iwe ni madrasa, ni chuo, ni kozi. Tumeingia, tumeelewa, tumebadilika. Baada ya Ramadhani mtu anakuona ni mcha Mungu, ni mtu wa kheri, na hayo ndio matunda ya Ramadhani. Na tusiwe katika wale ambao wanarudi nyuma baada ya kuwa walikuwa wamekwenda mbele. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yuhsina lana alkhitam. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi.